Kampuni ya Peter inafanya vizuri sana kwenye mauzo kwa sasa, na msaidizi wake ni ndugu yake Talia. Wanashirikiana kwa karibu sana kuiendesha hii kampuni. Hapo ofisini Amara na Fola wampendi kinoma Chioma, lakini wanajifanya kumpenda japo kinafiki tu. Fola amekushukuru kwa kumfanya aonekane binadamu leo. Amara mpenzi, niko sawa, lakini sio mbaya, tunajua huwezi kumbadili muuni awe msichana mzuri. Sihitaji ugomvi na nyinyi, kwa hiyo sisi ni wagomvi. Aliyeuokoa huu mtanange alikuwa ni bosi wao, ila amepita tu, walau ile hali ikabadilika. Chioma na rafiki yake anaitwa Denike, ni mshikaji wake wa karibu mno. Huwa anakuja kumsimulia kila kitu ambacho kinatokea ofisini. Adenike akampa mbinu ya kupunguza matumizi hapa ili abaki walau na pesa kiasi mwisho wa mwezi. Akamsia atumie basi aachane na Uber, lakini kampuni yao inahitaji wafanyakazi watunze brandi zao, maana wateja wao wengi wana magari. Wakiwaona wanatembea kwa mguu wafanyakazi wanaweza kuipunguzia thamani ile kampuni. Hata hivyo, kila mwisho wa mwezi huwa wanapewa pesa kwa ajili ya nauli, lazima wapeleke risiti pia. Kinachomuumiza Chioma, mzee wake anahitaji pesa nyingi sana ya matibabu, haelewi anapata wapi hizo pesa. Sasa hapo ofisini kuna mteja amekuja kutumia pesa vibaya, kanunua nguo kama za milioni 20 hivi. Huyo mteja ameletwa na Chioma. Sasa hili hawakulipenda kabisa Fora na Amara. Huyu anapaswa azuiliwe. Ana nini ambacho sisi hatuna? Anawavutiaje hawa watu wote? Ulimwona yule mteja wa mwisho alikuwa anaielezea ile nguo kama kaitengeneza yeye. Ndio huo Chioma alikuwa kwa pembeni anawasikiliza tu. Hili linamuumiza kishenzi Chioma. Haya ndo mambo ya kazini bana. Mara nyingi kwenye kazi zetu tunakutana nayo tu. Yale maneno yalikuwa anamtafuna kinoma Chioma. Hana amani na kazi yake tena, hadi akamtaka aache kazi, lakini kodi ya nyumba na bili zingine nani atamlipia? Lazima apambane tu pale pale ofisini, lengo apate mkate wake ambao unastahili. Ade akasema kuna binamu yake anafanya kazi kama HR kwenye kampuni ya Aprex Global. Amesema kuna nafasi za ajira hapo. Hii ni kazi nzuri sana, sio zile za afisi wenu wa ofisini huko. Chioma alipoitazama ilikuwa ni ofisi nzuri sana, lakini akahofia pengine anaweza sipate kazi, maana ni pazuri sana yani, lazima kutakuwa na ushindani mkubwa tu. Ade akamsihi sana mwanaye aombe. Chioma akasema atatuma maombi usiku. Kwa hiyo dili likawa limeishia hapo. Chioma anawapenda sana wateja wake na ni mchangamfu kishenzi akiwa kazini. Mara akapokea message kuwa anahitajika kwenye interview. Sasa siku ya interview ikawa imefika, watajibu maswali ndani.